Yes, bwana, sisi bado tuko baharini. Wananchi wenyewe wanakuambia tuko katikati ya bahari, tunazindua tawi hapa la wananchi Swahili Experience. Tupo hapa baharini na niko na Meda hapa, tunapiga stori mbili tatu juu ya hichi ambacho kinachoendelea hapa. Sisi kama Kishamba TV tuko hapa tunajionea kile kitu ambacho kinachoendelea hapa. So amazing. Hili wazo lilikujaje kwanza mzee, na kwa nini tawi la Swahili Experience?
Unajua, kwa majina naitwa Meida, mwananchi. Moja kati ya vitu ambavyo kwa sisi wananchi ni kwamba tunaangalia kuanzia chini mpaka juu, na ndio maana sasa hivi ukiangalia kwa takwimu za hii miaka 5 mpaka sasa hivi, hata ukiangalia kwa kuanzia watoto tumepata wanachama wengi sana kutokana na timu ambayo inafanya vizuri, na kama kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yani tumeenda above the level. Umeona? Kwa hiyo kuna kama jana tulikuwa pale Kinondoni kwenye ile tawi kuzindua wale watu wasioona, na leo tupo hapa Swahili Experience Coco Beach Masaki. Umeona? Kwa hiyo nilimradi kuendelea kujitanua na vile vile kutengeneza, manake unajua kwenye mpira lazima masuala ya fedha. Kwa maana na kwenye fedha, yani maana unapokuwa unapata wanachama ambao wanakuwa wanalipia kadi zao za wanachama, mwisho siku ni kwamba klabu inaweza ikajiendesha. Kwa sababu katika vitu ambavyo tulikuwa tunafanya makosa makubwa sana ukiangalia miaka ile ya nyuma ni kwamba timu za Tanzania zilikuwa zikisafiri, maybe unaenda Algeria, ulikuwa unafikia labda maybe hoteli kama za Manzese, sawa eh? Lakini kwa sasa hivi timu zinajiweza, zinafikia kwenye hoteli ambazo ni za nyota 5 kutokana na kwamba kuna uwekezaji mkubwa ambao unaendelea na ambao unafanyika, kwenye timu zinakuwa ziko powerful kwenye kiuchumi. Kwa ni kwamba kwenye mambo kama haya kuzindua matawi ni kwamba unapozindua matawi pia kuna wanachama wengine ambao hawajajiunga wanachama. Kwa mwisho siku ni kwamba mnaendelea kujiongezea kiuchumi. Kwa ni kwamba leo tupo hapa Coco Beach Swahili Experience, ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kuzindua tawi hili, na muda sio mrefu viongozi watakuja hapa, tutafanya jambo, then baada ya hapo nadhani tutaelekea airport.
Wananchi mkifanya kitu chao kinaenda sana, wananchi wakifanya kitu chao kinatembea sana. Hichi kitu kimeenda sana, watu waliposikia kwamba wananchi wanaenda kuzindua tawi baharini na nini, mambo yakawa mengi sana. Wengine wanajenga imani za kishirikina kwamba mnafanya mambo ya hapa na pale. Hichi kitu kimekaaje kwanza?
Unajua siku zote, unajua unapokuwa unafanya mambo mazuri, maanake maneno lazima yawepo. Unajua sasa hivi Yanga tupo kwenye level yetu ambayo kila mmoja lazima atapenda kuongelea ili mradi kwamba naye aonekane kwamba yupo. Kwa ni kwamba sisi kwenye yale masuala maneno maneno tushamaliza, sasa hivi ni vitendo. Kama unavyoona timu inafanya vizuri. Timu inapokuwa inafanya vizuri maana yake ni kwamba ni mshikamano kuanzia kwa wanachama, mashabiki, kwenye matawi, viongozi pamoja na benchi la ufundi, pia wachezaji. Tunapokuwa pamoja maana yake timu lazima ifanye. Na sisi pia katika vitu ambavyo tulijitafuta tukajipata, na tunajua kabisa mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kudraw. Lakini kuna baadhi ya timu nyingine wanaamini wao ndio washinde tu. Kwa hiyo ukiamini kwamba wewe unatakiwa ushinde tu, ndio mwisho wa siku utasikia huyu hafai aondoke, huyu sio hafai aondoke, huyu asije Mbagala. Ndio mambo kama hayo. Kwa sisi wananchi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu inafanya vizuri kutokana na umoja. Na ndio maana hata sisi tulivyofungwa na CRD Belouizdad kule Algeria 3-0, tulishukuru Mwenyezi Mungu, tukapokea matokeo kwa mikono miwili, tukaangalia hichi kinachokuja tarehe 2 mwezi wa 12, na insha Allah panapo majaliwa naenda kumkanda Mwarabu.
Okay. Bwana, mmezindua siku ya Baka Day. Siku hiyo ni siku ya kuvaa misuli na tayari siku ambayo imezinduliwa kule Zanzibar ndio wananchi rasmi sasa wanatakiwa waonyeshe ile misuli yao. Nimefika hapa nimekutana na watu wachache sana waliovaa misuli. Inaonekana bado hii siku kama mmedelay delay hivi kununua misuli wananchi.
Ano, unajua ndio maana mwanzoni nilisema kwamba wananchi kwenye jambo lao lazima liende viral. Hivi ninavyokuambia Kariakoo misuli ilikuwa ni shilingi 8,000 mpaka shilingi 9,000. Na hivi tunavyoongea sasa hivi misuli imepanda mpaka shilingi 20,000. Kwa hiyo jana nilikuwa Kariakoo nimenunua msuli wangu 20,000, nimenunua kizibao. Umeona eh? Na nasubiri kesho uzinduzi wa uzi mpya, nitachukua zote tatu. Na vile vile unajua half time nitakula msuli, alafu kipindi cha pili nitakula kanzu. Kwa nikasema nichukue na kanzu pia kwa ajili ya kuanikiza siku ya Baka Day. Unajua sisi tunawapa thamani sana wachezaji wetu. Na ndio maana tulianza na Max Nzengeli, sawa eh? Akaja Aziz Ki Stefano, na sasa hivi tunakuja kwa Baka Day. Kwa ni vitu ambavyo naamini mpaka tunaingia finali tutamfikia Bakari Nondo Mwamnyeto. Tutakuwa Mwamnyeto Day.
Kwa hiyo hii safari mpaka finali.
Mpaka finali, yeah, mpaka finali.
Wenzenu wametoa sare ujue, mpaka sasa hivi wanapiga sana makelele, mashabiki wanapiga sana makelele. Nyinyi mmefungwa goli 3, mnaiita fainali. Hii imekaaje?
Unajua ni mwanzo, hata ukiangalia kwenye Confederation Cup msimu uliopita tulianza kwa kufungwa, lakini baadaye tukafika finali. Kwa ni kwamba sisi tunaamini Kwamba mchezo wa mpira una matokeo matatu, na ndio maana tunapokea ile matokeo ambayo yanakuja. Na ndio maana huwezi ukamkuta mwana Yanga sasa hivi analalamika, oh, sijui kocha aondoke, sijui nani hatumtaki. No, umeona? Kwa ni kwamba sisi na wao ni mbingu na ardhi. Umeona? Kwa hiyo wao, yani sisi tunawaona wako mbali sana. Kwa hiyo ni muda ambao sisi kama wananchi we are proud of ourselves to be wananchi, na vile vile tunachoangalia ni kwamba kwenda kujaza uwanja tarehe 2 mwezi wa 12, na pia ni waasi wananchi ni kwamba katika vitu ambavyo tunategeana sana ni watu wa Dar es Salaam. Kwa sababu mpaka jana usiku nilikuwa naongea na mjumbe wetu Yanga Makaga wa Mwanza, kuna gari 25 zinatoka Mwanza kuja kwa ajili ya hii mechi. Nimeongea na watu wa tawi la Airport Dodoma, wakina Mudi Kajimbwa pale katibu, ameniambia pia mpaka sasa hivi wana gari 5, na pia pale makao makuu Dodoma tawi wana gari 5 nao pia. Kwa hiyo Tanzania nzima asilimia kubwa karibia asilimia 85 ya mikoa wanakuja kuishuhudia hii mechi. Na vile vile ni mechi ambayo dunia nzima pamoja na Afrika itaangalia hii mechi. Kwa ni kwamba itakuwa ni aibu kubwa sana endapo sisi kama wananchi tuseme kwamba tushindwe kujaza uwanja. Kwa sababu ni wape kongole wenzetu kwa jambo lao, waga wanajaza uwanja, na sasa hivi kutokana na shida ambazo wanazipitia, na hata hii mechi iliyopita wameshindwa kujaza uwanja, lakini naamini panapo majaliwa ya Allah basi tunaenda kujaza Jumamosi uwanja.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.